Jengo lile pale limeisha, jengo hili limeisha, jengo hili limeisha, jengo hili limeisha, majengo 7 haijawahi kutokea. Kwa maisha ya mwanzo tulikuwa tunatumia ni kwamba jengo moja tu ungeambiwa bilioni 1.5 faje imekwisha. Leo hii bilioni 1.5 imehakikisha hapa imetengeneza kijiji cha majengo kingine. Kwa hiyo Kigamboni naendelea kuwapongeza tena, nyinyi mmeendelea kufanya kazi vizuri. Sasa hapa nimeridhika, tutawaletea fedha zingine milioni 500 ambazo Mheshimiwa Rais amezitenga. Fedha zingine milioni 500 faje zinakuja. Ila zitapokuja sasa, ongezeni majengo mengine ya kipaumbele hospitali hii iweze kufanya kazi vizuri, kama ujenzi wa mawadi, wodi za wagonjwa na nini na nini. Hapa tunachotaka ni kwamba watu wa Kigamboni wakija hapa waone kwamba sehemu ambayo ilikuwa msitu, kumbe sasa serikali ya Magufuli imeibadilisha kutoka katika msitu kwenda katika huduma za kijamii. Kwa hiyo haya majengo hata nikiangalia tu mwenyewe roho yangu ifaje imeridhika. MSINIZEESHE mtoto wa mwenzenu wa macho. Unajua ukienda maeneo unakuwa na hasira muda wote, unazeeka. Lakini kama hapa ukifika hapo huwezi kupata stress. Hapo unafurahi tu. Na mimi naomba niwaambie, mimi Mheshimiwa Rais amenituma, naomba niwaambie amenituma sipumziki, ni kwa ajili kwamba niweze kumsaidia ofisini kwake. Nikiwa nikikuta kama hivi rasi wangu mimi ninafarijika sana. Yaani najua kwamba hapa sasa watu tunaelewana, tunaongea lugha nini? Inaelewana, tunaongea lugha moja. Na wazee wangu kamati ya ujenzi hapa niwashukuru sana. Niwashukuru kwa kweli. Nyie Kigamboni mmeonyesha mfano mzuri. Hongereni sana sana watu wa Kigamboni. Kikubwa zaidi tutaletea milioni 500, lakini tutawapa maelekezo nini ifanye. Sawa? Tutaletea milioni 500, tutawapa na nini? Na maelekezo. Kama ni majengo gani sasa yaongezeke hapa, tunataka watu wa Kigamboni sasa shida waliokuwa wanaipata iwe imekwisha, hakuna shida tena. Maana mwanzo mtu atoke na hapa mpaka akavuke boti kule aende nani? Au utoke na hapa zamani uende Temeke. Na hata ukienda Vijibweni, miundombinu ya Vijibweni sio kama ile hospitali ya wilaya kabisa iliyokamilika, hakuna. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni hospitali yetu ya kwanza ya wilaya ya nini? Ya Kigamboni. Kwa kweli naomba niwaambie, yani ninatamani zaidi kama tungeletea fedha nyingi zaidi kwa nyinyi mlivyotumia vizuri hapa. Kabisa. Aki milioni 500 ya kwanza faje inakuja. Lakini natamani sana ingekuwa na uwezo, yani ikiwezekana kama tuwaongeze zaidi. Kwa sababu nyinyi mnaonekana mmefanya vizuri zaidi. Otherwise mimi sina nani, naomba nitembelee jengo lolote nikaliangalie kwanza hali ilivyo.